Asas watu wanakuwa wanaridhika na product zao wenyewe automatic.
Kama mimi vile.
Sidhani kama wana balozi au wanaemba au Ah, no, hamna mtu anayeokota.
Basi na mimi nikaokote. Kuokota maziwa yaje nyumbani.
Kwa hivyo watu wapenzi tu ya maziwa haya ndio kama wewe
Kama mimi vile, mbona nilivyowashika kabisa. Naomba katoni nne zile nyumbani.
Ah, hizo zitakuja.
Zitakuja.
Hizo na guarantee zitakuja kwako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Jamani, naomba niwashukuru waandishi wa habari.
Huyu mtu
Wewe mbona umebeba? Mbona umebeba? Kocha unaenda kubeba maziwa kweli?
Si afya kwa sababu ya Kwani wewe unashindwa kununua?
Wewe unashindwa kununua. Mimi maskini.
Wewe una nyumba bilioni 1
Sasa nyumba inahusiana vipi na kula?
Aha.
Vitu viwili tofauti. Chakula ni uhai.
Sasa si uhai.
Hapana, wewe ni kocha.
Wewe Sasa tumepewa tunywe.
Wewe ni kocha mkubwa. Mpisheni rais apite. Hakuna.
Unaonekana mwenye furaha sana baada ya kujiunga kwenye familia ya Crown Media.
Mnauliza tena, hali imebadilika ya maisha. Mnaniona vizuri? Na wiki ijayo nakwenda na familia yangu Dubai. Rais amesema familia yangu iende Dubai. Tukapumzike. Bwana vipi? Niko na Magomeni Ice Cream vipi? Niko naye hapa tajiri Magomeni Ice Cream. Huyo ni mfalme, mwache. Mtu wa maana kabisa. Wewe ni mtu na nusu ndugu yangu.
Unajua wakati tuko ndani pale nimewambia semeni, ulizeni maswali.
Hawataki.
Mmekataa. Sasa hapa kwa nini mjamaliza?
Maswali yananoga nje.
Aha.
Swala logo yetu sio?
Najua kwa sababu gani. Magopa logo yetu. You guys. Mmeambiana nini?
Hapana.
Mara hakuna hata mmoja aliuliza swali. Asemeni sasa.
Sawa, Tanzania wamefurahi sana kumpokea Mwijaku Crown Media na wanatamani kusikia neno sasa kutoka kwako zaidi ya lile ambalo uliandika kwenye mitandao ya kijamii.
Wanatamani kusikia nini tena wakati Mwijaku tayari nimeshamuintroduce?
Wanatamani kusikia sasa nguvu ya Mwijaku inaenda kufanya kila ambacho matamanio yako yalikuwa.
Kipaji cha Mwijaku kama mnavyokielewa. Ni individual army kabisa, yani ni mwanajeshi mmoja ambaye ana nguvu kubwa sana ya kupresent kitu kwa jamii. So kazi yake ndio imemleta Crown, na kama alivyopresent zawadi ile kuwaonyesha nyinyi, mimi nilikuwa nataka tufanye siri. Akawaonyesha na zawadi kabisa. Umeelewa? Kwa kuonesha kwamba tunamthamini Mwijaku, basi tukamcrown aweze kuwa mwanafamilia.
Okay. Watu walidauti sana kuhusiana na dau ambalo walipost Mwijaku kwamba milioni 20 na kutangaza kwamba yeye ndio mtangazaji ghali sasa hivi Tanzania. Ili King limekaaje sasa?
Ile utamuuliza Mwijaku.
Mwijaku yuko hapo bwana, tuambie.
Mwijaku anagoma, anasema hawezi kulizungumzia hilo
Siwezi kuzungumza mbele ya rais. Kweli na adabu. Siwezi kuzungumza mbele ya rais.
Nyie mnajua mimi huwaga siwekagi numbers katika mitandao. So hilo swali linamhusu Mwijaku, mtamuuliza yeye ndo atasema.
Okay. Sawa. ALIKIBA, mipango yako sasa Crown Media. Sasa hivi tunaona kazi imeanza, watu wanasubiri vipindi vianze kuruka hewani sasa. What's the plan? Tunaona wapi?
Unajua, impact kubwa sana ni kweli na nyinyi mnajua, na watangazaji bora kabisa mashallah niko nao, nimewachukua, na lengo ni kuweza kutunza ile hadhira ya taifa, kuilinda, lakini kubwa zaidi kuwafikishia taarifa, burudani, kuwaelimisha, vile vile kutangaza utamaduni wetu. Sawa. Mimi kuiona ni nyinyi tayari mmeshaanza kuiona, ila mimi ni kuwaandalia kitu gani ambacho kitamfanya kila mtu aweze kuwa anahisi kabisa kwamba pale ndio nyumbani kweli kweli. Umenielewa? Kwa sababu Crown ni nyumbani, slogan yetu lazima make sense.
Sawa sawa.
Lazima uhisi unataka kila kitu ili uweze kusikiza Crown, lazima uhisi kwamba kila kitu unapata. Exactly.
Sawa. King, mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwenye ile video ambayo tuliona umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram ikimhusu ndugu yetu DC wakati wa utambulisho, imeonekana kama katoka sehemu fulani hivi amechoka
Naam.
Kazi ya ubunifu hiyo.
sana.
Swali lake
Hiyo ndio kazi ya ubunifu.
Bado kuna watu wakawa wana describe ile video wakisema kwamba labda kule alikotoka wamemtumia vibaya, hakuna chochote alichokipata, ndio maana King akaamua kutengeneza hii video ya design hii.
Mimi labda kwa haraka haraka tu, hata ukiangalia bio ya Mwijaku inasema kwamba yeye ni actor. Yeye ni mwigizaji. Lakini mwigizaji lazima uwe ni una kipaji cha kuigiza, lakini vile vile ubunifu ni muhimu. Kwa hiyo alichokifanya mimi naona nimeona tu ni creativity kama tuliifanya, kama alivyofanya Kikeke wakati na introduce Lazima kila mtu anakuja na idea yake tofauti tofauti. Usijazie ulichojazia kwa kuwa usijazie ulichojazia, wala watu wanaweza wakatafsiri tofauti, lakini ukweli ni kwamba nadhani ubunifu wake umempelekea yeye kufanya kitu kama kile cha kipekee.
Kutoka kwa watu, sio mimi. Ni wenyewe ndio wameongea.
Lakini King, tukiona Crown Media imekuwa na nguvu sana, tukiona kuanzia kule Muheza iliweza kuweka hamasa ya kujaza idadi kubwa ya watu bila kutumia redio. Ni kipi kinaipa nguvu sana Crown Media?
Yes. Nadhani first of all ni ule utayari wetu kwanza, na image ya Crown Media imepenetrate kila sehemu. Nimepita sehemu nimekuta kuna watu wana ile logo yetu tayari, yaani kwa miezi ya nyuma, mwezi wa nyuma uliopita, mtu ameweka katika duka lake, amebandika kabisa Crown Shop, Crown nini sijui, Crown something, na logo yetu na kila kitu. Kwa kwanza kabisa wamevutiwa na vile ile uniqueness yetu ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata anachostahili. Of course media ziko nyingi, lakini unakwenda sehemu ambapo utapata thamani zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumekwenda kuiongezea Muheza thamani, event yetu ya kwanza tulivyoifanya watu wakavutiwa.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.